Riadha wa timu ya taifa watakaoshiriki mashindano ya riadha ya dunia wanatarajiwa kuwasili katika uwanja wa Kasarani hapo kesho. Victor Ogalle alizuru uga huo wa Kasarani ambapo wafanyikazi walikuwa wakifanya maandalizi ya mwisho kukaribisha wanariadha hao.
Huyu ni mfanyakazi katika bweni la uwanja wa Kasarani akiwa katika harakati za maandalizi ya mwisho kabla ya kuwasili kwa timu ya taifa ya riadha hapo kesho itakayokita kambi hapa kabla ya kuelekea nchini Urusi kwa mashindano ya riadha ya dunia.
Ni raha kubwa kwetu kukaa na watu kama hawa, na ya kwamba sisi ndio tunawapatia mahala pa kufanya mazoezi pia ni raha kubwa kwetu, na ni heko kwa wenzangu ambao wanawashughulikia, hasa kwa wale ambao wanawatengenezea vyakula, pahala pa kulala.
Kikosi hicho cha wanariadha 49 pamoja na wasimamizi wao wapatao 10, kando na wao kuishi pahala hapa, pia watapokea maamkuli yao hapa.
For the athletics, they usually provide light meals, like now we have rice, we have spaghetti, we have chapati cooked in a very light way.
These are very valuable human beings. They are not like any other person, and these are people who are making Kenya known worldwide. So we are very proud to actually associate with these people.
Licha ya siku rasmi ya kuripoti kambini kuwa kesho, tayari kuna wanariadha waliokuwa wakinoa makali yao. Kwa muda wa wiki 3 zijazo, timu ya taifa ya riadha itakita kambi hapa katika uwanja huu wa michezo wa Kasarani kabla ya wao kuelekea jijini Moscow nchini Urusi kwa mashindano ya riadha ya dunia. Victor Ogalle, KTN, Nairobi.